Ah, karibuni wageni.
Ah, baba, naona upo na mgeni hapo.
Ah, nipo na mkwe wangu mtarajiwa hapa. Huyu ndo mke ambaye utakayemuoa na wala sio mwingine.
Lakini baba, nimekuja kukutambulisha mwanamke ambaye mimi ndo nahitaji kumuoa.
Ndo nishasema lazima utamua huyu binti. Sasa hapo ndo tutajua kati ya mimi na wewe nani ni baba.
Baba.
I want problems. Kimenuka.
Zebu.
Niache KP.
Vibwengo.
Zebu, nisikilize kwa makini. Mwenye makosa sio mimi Zebu, mwenye makosa ni baba yangu. Kwa nini wewe unanihukumu mimi kwa makosa ya mtu mwingine? Mimi nilishakwambia Zebu, dhamira yangu ya dhati ni kukuoa wewe. Kunifanyia hivyo ni sawa na kunihukumu. Tafadhali usinifanyie hivyo Zebu. Tafadhali. Usilie Zebu, na wala usifadhaike kwa kilichotokea. Mimi nitakwenda nyumbani kwenu, nitamweleza baba yako dhamira yangu ya dhati ya kukuoa, na ni lazima tuondoke wote Zebu. Sawa.
Sawa.
Basi tuende nyumbani kwanza, sawa? Tuende kusindikiza, okay? Okay. Sawa, wala usikumbuke chochote kuhusu. Hivi wewe hauna kwenu? Nijibu, usinikalie kimya. Na kuuliza, huna kwenu? Kwa nini unapenda kuja kujishobokesha shobokesha hapa kwetu kutwa kucha? Mara unakuja ufagie, mara ujipikilishe pikilishe, mara umfulie nguo baba yangu. Kwa nini yani? Na wewe ndio ulomsababisha baba yangu mimi aseme mimi nikuoe wewe, si ndio? Si ndio nakuuliza?
Wewe mzee Likoma, hivi ni kwa nini wewe mzee unakuwa una roho imejikunja kunja kama korosho za Tandaimba?
Kwani ni lazima binti yako aolewe na kijana wangu?
Alafu wewe usione kama vile mimi nalazimisha sana au nampigia pande binti yangu. Kwanza binti yangu pisikali. Sema tu matatizo ya dunia.
Mbona sikuelewi? Unaongelea nini? Mbona bwata bwata tu kama mganga amepandisha mashetani?
Ninachojaribu kumaanisha ni kwamba uwaache watoto na maamuzi yao, sio unaingilia ingilia tu.
Ndio nishaingilia sasa, unasemaje?
Nasema hivi, waache watoto na maamuzi yao.
Siwaachi.
Wewe mzee unakera wewe, nitakupasua.
Nyenye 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 nyenye. Umpasue nani? Na ufupi wako huo ukipiga ngumi ya jicho inaishia chini ya kidevu.
Unasemaje wewe mzee?
Hujasikia au? Au kwa sababu wewe ni mfupi maneno yangu unayasikia kwa mbali?
Usining'ate nakwambia.
Ndo nishakung'ata. Unagoma sana.
Acha watoto waoane.
Nitakuja nikufuate.
Unakuwa una husda kama nini? Acha watoto wamekubaliana. Usining'ate Likoma. Likoma usining'ate nakwambia. Likoma basi. Basi, basi Likoma. Likoma wewe.
Ndo nitakufuatia gobole.
Ananiua. Majirani.
Baby, upo tayari tutoroke?
Ndiyo mpenzi, nipo tayari na baba nimeshamuaga pia. Amesema hakuna shida na ametutakia na baraka.
Sawa, tuondoke mpenzi. Mimi mzee wangu sijamuaga, maana yule mzee nikimuaga ataniletea gozigozi, alafu mambo atakuwa mengi. Nitakuja kumpa taarifa tukifika Dar. Subiri nichukue begi, sawa?
Sawa.
Karibu baby, hapa ndo nyumbani. Karibu mpenzi, hapa ndo nyumbani.
Asante sana.
Jisikie pia upo nyumbani na maisha yako kwa sasa tutaishi hapa. Japo kwa hata kwa mazingira mapya, ila ya kupasa tuzoee, tutaishi hapa huku tukipanga mipango yetu ya harusi, na pia mimi nitajitahidi kwa hali na mali kupambana kuhakikisha napata pesa ili tuweze kutibu ugonjwa wako mpenzi.
Nakushukuru sana mpenzi. Hapa unaishi peke yako?
Mwanzoni nilikuwa naishi na rafiki yangu, tulichangia geto, si unajua tena mambo ya uchumi, ila mwenzangu kajiongeza, ana maisha yake, na mimi sasa hivi niko hapa naishi mwenyewe. Labda ulivyoongezeka hivi tunakuwa wawili.
Oh, sawa.
Nikujazie?
Kidogo. Usijaze sana.
Okay. Hata hivyo sijajaza sana. Sukari inatosha.
Iko sawa.
Kula mandazi.
Mpenzi, vipi sasa kuhusu mpango wa kunifanyia matibabu? Maana naona kama siku zinazidi kwenda.
Mimi napambana baby. Usione kama sipambani. Napambana sana. Ila ndio hivyo mpenzi, bahati haijawa upande wangu.
Unapambana kivipi? Mbona mara nyingi huwa unashinda hapa hapa nyumbani? Sioni jitihada zozote. Au umeridhika kuniona nikiwa katika hali hii ya ulemavu wa macho?
Zebu, usiseme hivyo. Unaposema hivyo mimi najisikia vibaya, kwa sababu hata mimi binafsi sipendelei kukaa nyumbani. Ila ndio hivyo, kazi hazipatikani, ajira zimekuwa ngumu. That's why unaona mara nyingi nakuwa nashinda nyumbani. Lakini pia kushinda kwangu nyumbani sishindi hivi hivi. Mara nyingi huwa na beti. So walau unaweza kubahatisha chochote kitu kwenye kubeti kwangu. Kwa unaweza ukanikuta mimi nimekaa nashika simu, umeona. Haimaanishi kwamba na chat na watu ama vipi, ila nakuwa tu mara nyingi napanga mikeka yangu ya kubeti.
Benzema, kwa hiyo unategemea pesa za kubeti?
Usisahau betting baby. Sometimes hela za betting ndo zinatuendeshea maisha yetu humu ndani. Na tusogezea sogezea siku. Sometimes zinatupa hela za kula. Baby, usisahau.
Sawa baby.
Yeah!
Vipi?
Baby, huwezi amini, nilicheza jackpot, nimeshinda shilingi milioni 32.
Wewe baby, kweli?
Kweli mpenzi?
Jamani baby, I can't believe.
Amini mpenzi wangu, amini.
Siamini kama naenda tena kuona mpenzi wangu.
Amini mpenzi wangu, yani ungekuwa na macho ningekuonesha. Na hizi pesa baby zote tunaenda kuzitumia kutibu macho yako mpenzi.
Vingi tu, nyumba kama ile eh.
Baby, yani siamini kama naona mwenzio.
Yes. Amini sasa.
Yani sikutarajia kabisa kama kuna siku nitakuja kuuona tena ulimwengu.
Baby, kitu ninachofurahi ni kwamba nimekuwa mmoja wa mtu ambaye nilitimiza ndoto zako.
Okay, tunaelekea wapi?
Tunaelekea nyumbani baby.
Let's go.
Twende. Karibu mpenzi.
Benzema, ndo unaishi humu?
Yes baby. Yeah, ndo tulikuwa tunaishi humu mpenzi. Karibu.
Okay.
Karibu nyumbani baby. Njoo, karibu kae.
Na hiki kitanda ndo nilikuwa nalala mimi?
Yeah, of course, tulikuwa tunalala wote hapa. Karibu.
Sawa.
Jisikie uko nyumbani. At least unaona. Baby, naenda kazini, nimepata kibarua kidogo leo, naenda kupambana, so 5,000 utapika mapochopocho nini, nikirudi tule. Unajua kipindi kile wakati uoni, nilikuwa nikienda kazini kama hivi, nikirudi na chakula, tunakula. Ila kwa sasa unaona, nataka uandae chakula. Ujue nitafurahi zaidi ni kila chakula ambacho umekiandaa kwa mikono yako mwenyewe mpenzi wangu. So, baadaye basi. Take care.
5,000 baby, kweli?
Yeah, baby, mbona kipindi kile tulikuwa tunatumia 5,000 ndo tunakula hiyo hiyo asubuhi, mchana, jioni. Ratiba ni ile ile mpenzi. Mimi naenda kibaruani, okay?
Sawa, Mungu akutangulie.
Okay, bye baby. Bye salama.
Kwako Benzema, natumaini umerudi kazini muda huu na kushangaa kwa nini hujanikuta. Ukweli ni kwamba nimeamua kuchukua maamuzi ya kuondoka kwa sababu kiuhalisia siwezi kuishi maisha ya kimaskini. Sikutarajia wala sikudhani kama utakuwa maskini kiasi hiko. Asante kwa wema wako ulionitendea, japo ulinifahamu kwa muda mfupi sana, ila sitosahau. Mungu akubariki, upate mwanamke mwema wa kuendana naye. Mimi usihangaike kunitafuta. Bye, na kutakia maisha mema. Bye Zebu.
KB